Na hichi ndio kituo chetu cha upimaji cha Nkuhungu ambacho kimefadhiliwa na mashirika ya FPTC, kituo cha habari kuhusu walemavu pamoja na International Aid Service. Karibuni sana kwa ajili ya huduma zote za upimaji wa ulemavu wa aina yoyote ile, iwe ni uziwi, iwe ni uoni, iwe ni ulemavu wa akili na usonji. Karibuni sana. Hiki ni choo kinachotumika hapa katika kituo hicho cha upimaji cha Nkuhungu, na choo hiki tumekiwekea kingo kwa ajili ya wale watoto wenye wanaotumia kiti mwendo ama wheelchair, ili anapofika hapa aweze kujisaidia mwenyewe pasina changamoto aina yoyote. Wale wote watakaokuwa wanafika katika kituo hiki watakuwa wanahudumiwa hapa na huduma ya choo itakuwa inapatikana hapa. Katika kituo chetu hiki tunakuwa pia tuna chumba cha kwanza ambacho chumba hiki kinatumika kwa ajili ya upimaji wa watoto wenye ulemavu wa wenye changamoto katika akili zao. Hivyo kuna vifaa mbalimbali hapa ambavyo tunavitumia katika kufanya upimaji. Vifaa hivi hapa vinatumika kupima ile hisia katika vidole vyake. Akigusa hivi anajua kwamba hiki alichokigusa ni kitu cha namna gani, kina nini kwa juu yake. Na pia hizi ni shanga ambazo zina shimo. Hili shimo kwa ndani tunampa kazi ya kumpa kamba aweze kutunga. Mtoto mwenye changamoto katika akili yake kutunga kamba hapa ni changamoto kidogo. Kwa hivyo mpaka aweze tayari anakuwa tumemdevelop katika akili yake. Pia kuna namba. Hizi namba tunazimwaga. Tukizimwaga tunampa kazi ya kuzipanga ziwe kama zilivyo, lakini wakati wa kuzipanga pia anazisoma. Pia tunayo matunda nayo inamsaidia yeye kutambua hili ni tunda gani, lina umbile gani na analipanga vipi. Vile vile kwa watoto wetu kuna vitu wanavyovipenda na kuna vitu wasivyovipenda. Hivyo wakija utaona labda hii rangi nyekundu akuta haipendi, lakini rangi ya njano kaipenda. Kwa hivyo tunaanza kuona pia sifa za vitu gani anavyovipenda na vitu gani asivyovipenda. Pia hapa tunao kigodoro ama mkeka ambako wale ambao wanashindwa kukaa kwenye kiti basi tunawaweka hapa chini na mafunzo yao yanaendelea hapa kwenye mkeka huu hapa. Chumba cha huku hiki ni chumba cha upimaji kwa watoto ambao wana changamoto katika uoni wao. Uoni ule unatofautiana katika changamoto, unaweza kuwa uoni hafifu au ule ambao ni blind kabisa, haoni. Hivyo wakifika hapa tunayo seti hapa. Hii ni seti ya trial lens, ina lensi mbalimbali ambazo kunazo concave na convex. Kwa hivyo katika upimaji tunakuwa tunabadili lensi mbalimbali katika kifaa hiki. Kwa hiyo ukiweka lensi hapa ndo utajua kwamba uoni wake huu ni wa mbali au wa karibu. Kwa hivyo unamvalisha hii, ukishamvalisha hii akishavaa kwenye macho yake hivi, unakuwa unabadilisha hizi lens ambazo trial lens ziko nyingi hapa. Unakuwa unabadilisha kwa namba pale ambako atakapo kuambia nimeona vizuri, unakuwa unamaki zile namba za lensi katika fomu yake. Hivyo tunayo multifunctional visual chart kule mbele ambayo ina namba mbalimbali na herufi mbalimbali katika ukubwa mbalimbali na katika distance mbalimbali. Hivyo inamsaidia yule mtoto akiwa amekaa kuona pale ameona pale hajaona, na tukimwandikia ile ripoti akienda kule kwa daktari wa macho kwa ajili ya miwani, basi daktari anajua kwamba ni nini ambacho sisi tulikiona, na yeye anarudia kufanya vipimo ili ampe vipimo hivyo kwa usahihi. Vile vile tunavyo vifaa vingine vya upimaji kama hiki hapa ambacho nacho kinatumika kupima uoni wa mtoto, na hapa inapovutika hivi ni kuangalia distance kutoka kifaa kiliko mpaka umbali fulani ambako wapi ameona katika kipimo hiki hapa ambacho pia kina chati ya herufi na nini, tunakuwa tunamuuliza kumpima. Vile vile Tunazo vifaa kama hivi ambavyo tunafahamu kuna mtu mwingine akikaa kwenye mwanga wa jua anapata tabu. Kwa hiyo tutaka kufahamu kwamba mwanga wa jua unamwathiri vipi, tunatumia vifaa hichi ambacho ukiangalia hivi ubavu huku unaonyesha giza, ubavu hauonyeshi giza, na ukigeuza hivi ubavu huku unaonyesha mwanga, na giza. Kwa hiyo tunakuja kugundua jicho gani ambalo akiangalia vitu vyenye mwanga mkali vinasumbua. Pia kuna wale ambao unakuta anakuwa na changamoto katika jicho lake, kuna kijisehemu tu kidogo ndo ambacho kimesalia anaweza kuona. Kwa hivyo akiwa ametazama hivi hapa anakuwa haoni kote, lakini anaona pale. Ili aone hapa ibidi ageuze kichwa au abiniche. Kwa hiyo hiki ni kifaa ambacho kina mashimo mbalimbali, kinaweza kutusaidia kwamba point inayoona iko ubavu gani wa jicho. Kwa hiyo tukimwekea hivi atakuja kutuambia kwamba labda mimi nimeona hapa au nimeona pale au nimeona pale. Tunawakaribisheni sana kwa ajili ya upimaji ili muweze kuendeleza watoto wenu kielimu na kuwafanya waweze kujitegemea na kupunguza utegemezi kwenu nyinyi wazazi. Karibuni sana.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.